Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Mchekeshaji maarufu kutoka Ghana ajulikanaye kwa jina la 2pac wa Afrika afariki dunia. Katika ukurasa wake wa Instagram wenye wafuasi zaidi ya 200,000, imetoka taarifa kuthibitisha kifo cha mchekeshaji huyu alijipatia umaarufu zaidi kwenye mitandao ya TikTok na Instagram kutokana na muonekano wake kufananishwa na 2pac. Ahoufe aliuvaa uhusika wa 2pac kwa kiasi fulani, ikiwemo kujifunga bandana kichwani kama 2pac na mitoko ya old school ambayo ilikuwa ikitupiwa na lejendi huyo kwenye hip hop duniani. Malazi yaliyoondoa uhai wake hajawekwa wazi, lakini posti iliyotoa taarifa za kifo chake imeweka wazi jamaa alikuwa akiugua kwa muda mrefu licha ya kuendelea kuwafurahisha watu mitandaoni. Inadaiwa amefariki jana tarehe 29 Machi. 2pac wa Ghana ambaye alijiunga na TikTok mnamo Juni 2022 alijikusanyia haraka haraka zaidi ya wafuasi zaidi ya 100,000 katika miezi miwili mifupi na kuwa mmoja wa watu maarufu na mashuhuri kote katika anga ya mtandaoni ya Ghana na wa Afrika. Lakini kulingana na ripoti za awali, ahoufe 2pac alikuwa akipambana na ugonjwa kwa muda mrefu kabla ya kuugua. Hata hivyo, uchunguzi wa hivi karibuni kwa meneja wake wa Gentleman Blogger kwenye Twitter ameibua maswali mengi kuliko majibu. Meneja wa ahoufe 2pac amethibitisha kuwa nyota huyo maarufu wa TikTok alilishwa sumu. Taarifa za kifo chake zimeleta mshtuko mkubwa katika jamii ya mitandao ya kijamii ya Ghana na mataifa mengi ya Afrika, huku watu wengi wakitoa salamu za rambirambi za masikitiko yao kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ahoufe 2pac alikuwa mtu maarufu mtandaoni anayejulikana kwa video zake za kusisimua kwenye TikTok. Alikuwa amejikusanyia wafuasi kwenye jukwaa hilo akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 3.9, na hiyo ilikuwa kwenye akaunti yake rasmi ya TikTok. Ahoufe. Marehemu ahoufe 2pac alikuwa akiishi Kumasi katika eneo la Ashanti nchini Ghana hadi kifo chake cha ghafla. Alijulikana kwa mtindo wake wa kipekee, ucheshi na ubunifu ambao ilimfanya apendwe na mashabiki wengi. Bado haijulikani ni nani ameweza kuwa nyuma ya sumu hiyo au nia ya kitendo hicho. Polisi bado hawajatoa taarifa rasmi kuhusu swala hilo. Kwa mara ya mwisho ahoufe 2pac alikuwa hewani kwenye TikTok juzi Machi 29, na pia alikuwa amechapisha baadhi ya machapisho. Kifo chake cha ghafla kimewaacha mashabiki na wafuasi wake katika mshangao na kutoamini. Mashabiki wake wengi wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kuelezea jinsi ya lambilambi zao, jinsi ya kuzituma, huku wengi wakimtaja kuwa ni kijana mwenye kipaji na kipawa ambacho mchango wake katika tasnia burudani nchini Ghana utakumbukwa sana na watu kibao. Habari za kifo cha ahoufe bila shaka zimeshtua na kuhuzunisha wengi na mawazo, na sala zetu ziko pamoja na familia yake na wapendwa wake katika kipindi hiki kigumu. RIP ahoufe. Bana, ili kuwa kwanza kuzipata video zetu ambazo zinakuwa zina trend na matukio hapa hapa ndo mara pake Mega TV Online, unachotakiwa kifanya ni kusubscribe, yani subscribe hayo maandishi mekundu chini ya video yako yaliandikwa subscribe, gusa, lakini pia itatokea alama ya kengele pia turn on, ili uwe unakuwa wa kwanza kuzipata taarifa zote za video ambazo tunakuwa tunaziweka hawa, habari zote ambazo tunakuwa tunazipandisha bana. Hii ni Mega TV Online, mimi nikutakia siku njema sana mtu wangu, familia yangu, damu yangu, asante sana.
Mega TV Online.